Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini unaendelea vizuri na umekuwa na ibada njema siku ya leo ya Jumapili. Kwa upande wetu sisi ibada yetu imekuwa ni njema sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ametuhudumia kwa namna ya ajabu na ya pekee sana. Tumemwabudu Mungu, tumemsifu Mungu, tumemtukuza. Kwa kweli tumefurahia sana uwepo wake. Naamini hata wewe huko ulikokuwa ibada yako imekuwa ni njema sana. Bila kupoteza muda, wiki iliyopita tulikuwa na Mwalimu Terence Makonese, alitufundisha vizuri sana kwa habari ya manabii wa uongo. Na wiki chache zilizopita mlikuwa pamoja na mimi pia, tulikuwa tukijifunza kwa habari ya Mungu wa kweli. Na leo tutaendelea tena kuendelea kujifunza, na nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa sababu ya kuendelea kufuatilia kipindi hiki kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ambapo tunatumia jina la Ufunuo wa Neno la Mungu na Mwalimu Terence Makonese. Lakini pia wewe ambaye kila saa 2 usiku unafungulia redio yako unasikiliza kipindi hiki, niseme Mungu akubariki sana na aendelee kukutia nguvu na kukuimarisha. Lakini mambo haya hutakiwi kushiriki mwenyewe. Kila ifikapo Jumapili saa 2 kamili usiku, mwambie na jirani yako afungue Redio Baraka 107.7 aweze kusikiliza kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tunachokifundisha ni kile ambacho kinatoka kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kumuhusu Mungu? Biblia inasemaje kuhusu Injili? Biblia inasemaje kuhusu maisha yetu ya kila siku? Biblia inasemaje kwa habari ya maisha ya baadaye na ya milele ambayo kila mmoja atayaingia hayo. Ikiwa amefanya mema, basi ataishi umilele pamoja na Kristo. Ikiwa amefanya mabaya, basi ataishi maisha mabaya ya mauti ya milele inaitwa. Kwa hiyo tunakumbushana, tunajengana, tunafundishana, tunaeleweshana. Na shauku yetu kubwa sana, tunatamani Roho Mtakatifu aliye Roho wa kweli akuhudumie wewe, azungumze na wewe, akueleweshe wewe, akusaidie wewe, na utengeneze stamina na imani yako binafsi juu ya Mungu tunayemtumikia au unayemwabudu. Na turudi kwenye somo letu, na kabla sijaendelea tuombe kwa kifupi alafu tutaendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe ni rafiki mwema, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu unayefanya kila lililo jema. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. Ni wakati mzuri sana, wanao tunatamani kusikia wewe unasema nini. Ninaomba wasikizishe kile ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili yao jioni hii, katika jina la Yesu, na kila atakayesikia Yesu neno hili likampe hatua nyingine ya kukufahamu wewe. Na achilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tukijifunza kwa habari ya Mungu wa kweli, na content yetu, somo letu linatoka katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Tulisoma ni maandiko mengi kidogo, lakini ni maandiko ambayo ukikaa chini ukayaelewa vizuri yanaweza yakakusaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Na naamini wazi kabisa Mungu wa mbinguni anaweza kukupa nafasi ya kuweza kumuelewa Mungu vizuri. Nyakati wa Pili sura ile ya 15 mstari wa kwanza, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi, mstari wa 3 ndo inatoka key point, tunaweza tukasema neno kuu la somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Kwa hiyo tulizungumza mambo makuu matatu katika Biblia, mambo makubwa matatu katika Biblia, na tukasema jambo la kwanza ni kuhusu Mungu wa kweli, jambo la pili ni kuhusu neno la Kristo la kweli, na jambo la tatu ni kuhusu kuhani wa kweli. Na tumeanza kuzungumza kwa kina sana kwa habari ya Mungu wa kweli. Na andiko jingine unaweza ukaongezea ukasoma katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra, ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Uwe hodari ukatende hivyo. Daudi anamwambia Sulemani, tulizungumza hapo, anamwambia Sulemani, nawe mwanangu Sulemani, mjue Mungu wa baba yako. Tamani sana katika maisha yako watoto wako wamjue Mungu unayemtumikia. Na ili wamjue Mungu unayemtumikia, wewe mwenyewe binafsi unatakiwa kumjua Mungu wa kweli kisawasawa. Mimi nimekuwa nina mijadala tofauti tofauti na vijana. Wakati mwingine tunakutana tunapiga stori na vijana, vijana wa chuo, vijana wa sekondari, vijana wa mtaani. Mitazamo yao wengi, hasa hawa wanaomtumikia Mungu waliopo chuo, wanakuambia mimi nikimaliza chuo ninataka nioe, mwingine ninataka niolewe, nikishaolewa nipate katoto, nipate tutoto, hutu tutoto tuwe tutumishi wa Mungu. Kamoja ka kwanza nataka kawe kahubiri, kapili nataka kawe kaimbaji kanaimba hivyo, katatu nataka kawe hivi kainjilisti, si, vikolokolo kibao hapo katikati. Kila mmoja na maono juu ya watoto wake. Lakini ukiangalia maisha ya huyu kijana, yeye kawe kahubiri, kawe kaimbaji, kawe kainjilisti, kawe kamtumishi kazuri ka Mungu, hata yani ndani ya kichwa hamna kitu kinachokuhusu Mungu. Sasa you can't be a good teacher kama hauwezi ukawa mwalimu mzuri kama haujawa mwanafunzi mzuri we mwenyewe ukajua unachokizungumza. You can't explain anything to anyone kama we mwenyewe hujui. Hauwezi ukaelezea kitu chochote kwa mtu yoyote kama we mwenyewe ukijui. Unatakiwa wewe mwenyewe ukijue kwanza, ukielewe kwa ufasihi, kwa ufasaha, ndipo umwelezee mtu mwingine. Wow, itakuwa ni rahisi sana kuweza kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama wewe upo huko, wewe ni mwanafunzi, ni kijana, hujaoa, hujaolewa, unatamani uwe na familia bora inayomjua Mungu, anza kwanza wewe. Ewe mwanangu, kama alivyomwambia Daudi hapa. Daudi alimfahamu Mungu kisawasawa. Alimfahamu Mungu aliyempigania. Alimfahamu Mungu aliyempigania akiwa polini anachunga kondoo wa mzee Yese kule Yerusalemu. Anamfahamu huyo Mungu alipokutana na simba na dubu alivyomsaidia kupambana nao. Anamfahamu alipoenda kupambana na Goliati na akamshinda. Daudi alikutana na Goliati, Goliati mwenye nguvu na uwezo mkubwa sana wa kivita, ambaye alikuwa na uzito uliokithiri kilo zaidi ya 180, mtu wa uzito wa juu, ambaye katika kipindi hicho hajakuwako mtu aliye kama yeye, mwenye nguvu na uwezo mkubwa sana. Biblia inatoa description ya silaha alizokuwa akizibeba, uzani kilo kadhaa za kutosha. Anakutana naye Daudi ambaye ni kakijana kadogo ka miaka 17, kana kilo yamkini chini ya 45, kanakutana na jitu la kilo 185 lililo shujaa, lililo hodari la vita. Haka kajamaa yamkini katika ulimwengu wa sasa tungesema ni kasukuma tu, kalikuwa kachunga ng'ombe huko, kanachunga ng'ombe, kanakuja kanakutana na hili jitu la hatari, kakaamua kuhamishia vita kwa kuwa kanamfahamu Mungu aliye na nguvu na uweza, kakaamua Vita ya kwake kakampatia Mungu, kakasema, ewe Goliati, wewe unanijia kwa mapanga, wewe unanijia kwa mikuki, mimi vita yangu naihamishia kwa huyu Mungu aliye mkubwa sana, ambaye ninamfahamu tokea nikiwa polini, naihamishia hii vita, najua hautoboi, huwezi kumshinda. Tunaona matokeo yake, alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuishia hapo, tukajifunza habari za nikakupa msingi mzuri sana kwamba yote unayoyaona sasa yalikuwako tokea zamani za kale, na kuna siri kubwa sana katika swala la kumwabudu Mungu. Na mpaka sasa ile miungu tunayoiona ilikuwako katika kipindi enzi hizo za hao waliotutangulia, vipindi vya kina Elia, vipindi vya kina Yehoshafati, vipindi vya kina Danieli, vipindi vya kina Musa, mpaka sasa bado ipo. Sasa tunafanyaje ili kuweza kumjua Mungu wa kweli? Tuliona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, tukasoma jinsi ambavyo Eliya aliweza kumtofautisha Mungu aliye naye na miungu mingine ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa naomba tuendelee, nikakupa sifa mojawapo ya Mungu huyu wa kweli, nikakwambia huyu Mungu wa kweli ni Mungu anayemiliki. Kwa Kiingereza wanasema is omnipotent God, ni Mungu anayetawala na kumiliki kila kitu kilichoko duniani. Na nikakwambia kitu kimoja, ya kwamba huyu Mungu ninayemzungumza ni Mungu ambaye kwa mtazamo wangu angeniuliza, angenikurupua, Michael, nini maana ya Mungu? Mungu ni kitu gani? Mungu ni nini? Ningewaambia Mungu ni muumbaji wa vitu vyote, ambaye alikuwako kabla ya kitu chochote hakiko, ambaye yuko mpaka sasa na atakuwako milele, na ni mtawala juu ya vitu vyote. Ni Mungu aliye hai anayeishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Mungu aliye mkubwa mno zaidi ya kitu chochote. Haleluya. Sasa basi, na hizi sifa na huu ufahamu na haya maneno si maneno ambayo yanatoka katika akili za mtu binafsi ya kujitungia, bali ni maneno ambayo Biblia inayaweka wazi na yanathibitishwa na Roho Mtakatifu. Na tokea kipindi hicho kumekuwako na miungu mingi sana. Nilikwambia kwamba baada ya mwanadamu kukosana na Mungu, wanadamu wamekuwa wakihangaika sana kutafuta ni namna gani iliyo sahihi ya kuweza kumwabudu Mungu. Na miaka kadhaa zimeibuka falsafa nyingi sana ambazo zinajaribu kumdescribe Mungu wa kweli ni kitu gani, Mungu wa kweli ni nini, zinajaribu kumwelezea. Na katika hizo falsafa zingine zimewapeleka watu katika upotevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vya Agano la Kale tulitoa mfano katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, lakini naomba nikupeleke tena katika Agano Jipya ya kwamba yale yaliyotokea kipindi kile hayakuishia katika hicho kipindi. Hata kipindi cha Yesu bado yalikuwako, yaliendelea kuwako mpaka miaka hiyo ya 90, miaka ya 100, mpaka leo hii haya mambo bado yako. Ni wajibu wangu mimi na wewe kumwambia Mungu, tunatamani tukujue wewe, wewe Mungu ulio wa kweli, kama Mungu alivyoagiza, kama Yesu alivyoomba maombi mazuri, akasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3. Biblia Takatifu inatuambia hapa, inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na mimi jioni hii ya leo ni maombi yangu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe rafiki yangu, wewe kijana mwenzangu, wewe baba yangu, wewe dada yangu, umjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanaye aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Agano Jipya tunaona kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea. Jambo la kwanza tunaona katika kipindi ambacho alikuwako huyu mtumishi wa Mungu Paulo anakutana na kitu kizito katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 24. Ni habari ndefu kidogo, lakini Lakini nitaizungumza kwa kifupi na wewe utaenda kuifuatilia zaidi. 19:24 Biblia Takatifu inasema, wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja, tunapozungumza njia ile ilikuwa ni njia ya wokovu, na watu katika hichi kipindi cha kuanzia ule mwaka wa 33 mpaka huko 70 90 baada ya Kristo, no, kipindi cha Kristo, kipindi cha Kristo inaitwa kwa Kiingereza AD, Anno Domini. Kipindi hiki watu hawa wa Kristo walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, waliamini ni watu ambao wana kanjia kao peke yao binafsi. Tuendelee katika somo letu. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile akisema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote walimwabudu. Waliposikia haya wakajawa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Ni habari karefu kidogo, lakini key point katika habari hii inasema hivi: si kwamba kazi hii yetu ni hatari, ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu. Naomba nikueleze habari fupi hii ambayo tunaisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii habari, kuna hao walikuwa ni wapiga dili tu wa mtaani, walikuwa wanachonga vidude wanaweka hivyo. Na kipindi kilichopita nilikwambia kitu kimoja cha msingi sana. Ukikuta kitu chochote kile unaletewa mkononi kimefanywa hivi, kwa akili tu ya kibinadamu, kwa akili ndogo tu ya kibinadamu, ndogo sana, ambayo hata mtoto yamkini, je, mwanadamu anaweza kumtengeneza Mungu? Ni kitu ambacho sisi tumemdescribe, tumemwelezea Mungu muumbaji, Mungu mfanya vyote, aishi milele, tokea enzi na enzi, alikuwako kipindi kile, yupo hata sasa na atakuwako. Mwanadamu kwa sifa hizi nyingi, kwa haya ambayo nilikusimulia kwamba aliyevifanya vyote hivi kwa neno lake vikatokea, akafanya dunia, akafanya milima, unaiona milima mirefu sana, unaona bahari, ukisimama katika pembezoni mwa bahari unaona huoni mwisho wake, akafanya hivyo vitu. Unaona anga, huoni mwisho wa anga, unachimba chini, hufiki mwisho wa huko chini kuliko elekea. Alafu mwanadamu anakuletea kidude, anakwambia this is you God. No, hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni wapiga dili wa mtaani. Huyu jamaa Demetrio aliajiri na watu kwamba jamani, tutakuwa tunatengeneza, tunauza, tunajipatia maokoto, hivyo maisha yanaenda hivyo. Lakini akaja mtu mmoja anaitwa Paulo ambaye akawa anamtangaza Mungu wa kweli. Akawaambia, akahubiri katika Efeso yote, akahubiri katika Asia ya kwamba huyo Mungu mnayemtengeneza kwa mikono si Mungu. Mungu wa kweli yupo, anayeishi, anayetawala, anayefanya. Hao watu wakaghadhibika, wakaanza kuhangaika namna ya kujikomboa katika hili janga. Hata leo haya mambo yanatokea. Kuna watu wanapiga promo, wanapiga dili mtaani. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya manabii wa uongo. Wanapiga dili, wanatafuta pesa, wanatafuta namna ya kuishi. Siasa zimekuwa nyingi sana katika dini. Mara mafuta ya upako, maji ya upako, sijui mataulo ya upako, keki za upako, ni biskuti za upako, juisi za upako, pipi za upako. Vitu vya ajabu sana vinatokea, viatu vya upako, soksi za upako, nguo za upako, kila kitu upako, upako, upako. Jamani, upako sio rahisi kama mnavyoona. Haleluya. Sasa kama tunavyoona sasa, Watu walikuwa wanajipatia pesa, na leo hii kuna watu wanatumia jina la Yesu Kristo kujitafutia pesa, kujitafutia pesa. Ole wenu, na Mungu aliye hai awatetee, awasaidie, awabadilishe nia zenu. Mungu awasaidie. Sasa hawa watu walikuwa wanapiga dili, wanatengeneza vimiungu, wanaviuza. Tumeona kwamba kulikuwa na Mungu mke na ana stori ndefu sana mpaka leo. Sina muda wa kueleza hapo. Ana stori ndefu sana, lakini tambua ya kwamba hii miungu iliyokuwepo katika kipindi hiyo mpaka sasa watu wanaiabudu. Kuna watu wanatengeneza, kuna watu wanafanya, kuna watu wanaabudu vitu badala ya kumwabudu Mungu aliye halisi. Mungu wa mbinguni, maombi yangu usiku wa leo akusaidie uingie katika ibada halisi, umwabudu Mungu halisi aliye wa kweli, na umjue Mungu halisi aliye wa kweli wewe mwenyewe binafsi. Epuka matapeli. Mungu hatengenezwi kwa mikono. Epuka matapeli. Mungu huletewi hivi physically, ameshikwa mkononi, hasujudiwi Mungu akiwa katika umbo amewekwa pembeni. Hakuna kitu kama hicho hata siku moja. Na ukiona mtu amekuletea Mungu amemshika mkononi akasema huyu ni Mungu, kimbia, hiyo ni hatari. Kimbia, taa nyekundu imewaka na itakupoteza. Haya yalikuwako kipindi cha Paulo, haya yalikuwapo kipindi cha kanisa la kwanza. Lakini kuna wahuni wengine katika sura hii ya 19 hapa wakajitokeza nao, wakajitokeza wakawa pia wanapiga pesa, wakawa pia wanapiga hela hawa majamaa. Na wanasema hivi, sura ya 19 mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na mapepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawalukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokuwa Efeso. Hofu ikawaangukia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirishwa matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yote, wakaona ya kwamba yapata fedha 50. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wapiga dili wengine hapa walikuwa wanafanya vitu, wanatoa kama tunavyoona. Jamani, naomba niwaambieni, kuna vitu, kuna waganga waliopo sasa wanatumia tu jina, yani kilichobadilika pale ni jina la Yesu tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu mtu yeyote anao uwezo wa kulitaja. Mtu yeyote anaweza kalitaja. Kwa hiyo wanatumia tu ni jina la Yesu, lakini kiuhalisia kile kilichopo si jina la Yesu, kilichopo ndani. Hawa watu walikuwa wanatumia hivyo ili kutafuta pesa, wahuni tu wanapiga. Sasa siku akakutana na ngunge, na mwisho wa siku hawa walikuja wakamfuata Paulo. Paulo alikuwa anatumia dakika moja kukemea pepo, ana pepo toka linaondoka. Wakajua, oh wow, dili hii tutapiga pesa nyingi sana, tutapiga pesa nyingi sana. Hawa majamaa nao no, hawakumfuata Paulo, wakaamua kutumia kambinu kale kale, wakasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo tunakuamuru pepo toka. Hawakukaa, wanaume wazima wakalaluliwa, wakatoka utupu, wakakimbia uchi mtaani. Kwa hiyo ilikuwa bonge la skendo, bonge la tatizo. Lakini kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha sasa ya kwamba haya mambo tunayoyaona leo hayajaanza sasa. Tafuta kumjua Mungu sana, tafuta kumjua Mungu we mwenyewe binafsi, na uwafundishe watoto wako, na watoto wako wakawafundishe watoto wao kumjua Mungu wa kweli, kumjua Mungu halisi, kumjua Mungu aliye wa uhakika, na wakamtumikie huyo aliyeandaa makao ya milele kwa ajili ya wote ambao watamkimbilia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya shauku kubwa sana ambayo Mungu anatamani sana, anatamani sana kwa kila mmoja aliyemuumba, anatamani amfahamu yeye. Ndio maana anasisitiza katika hiki kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Sasa naomba tuongee kiasi. Anasema hivi, Biblia inasema hivi, tumeona hii story ya hawa wapiga dili wawili, hata sasa wapo. Kwa hiyo Mungu wetu, naomba nikwambie pia, Mungu wetu huyu tunayemtaja ni Mungu ambaye anaponya bure. Epuka matapeli wengine. Ni Mungu ambaye anaponya bure, na ukimjua wewe binafsi waweza kumwendea wakati wowote, kwa namna yoyote, kwa lugha yoyote, Kinyakyusa, Kisukuma, Kisafwa, Kimalila, Kindali, ukamweleza haja ya moyo wako, akakusikia na akakujibu na akatenda haja ya moyo wako. Na haya hayatoki katika kichwa changu, yanatoka katika Biblia Takatifu. Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 13, Biblia Takatifu inatuambia hapo, nimeandikia ni no. Sura ya mstari wa 13, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mlioliamini jina la Bwana Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri, mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Haleluya! Tukiomba kitu chochote anatusikia. Tuombe sawasawa na mapenzi yake. Unaweza ukajifungia chumbani ukamwambia Mungu, nina shida, nina uvimbe tumboni, ninaomba nisaidie uniponye, akakusikia na kukuponya. Ukamwambia Mungu, ninaomba, mimi ninakutumikia na ninakutafuta kila wakati, na ulisema wewe ni baba yangu, lakini watoto wangu wanasumbua, familia yangu inasumbua, mume wangu anasumbua, mke wangu anasumbua, uchumi wangu haujakaa sawa. Ukamwambia Mungu nisaidie, akakusikia na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni Mungu anayetupenda sana na ni Mungu wa kweli wa milele, na hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa anatamani kwa kila mtu aweze kumjua huyu Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanaye aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulikuwa tukiendelea katika sifa za huyu Mungu. Sifa ya kwanza nilikwambia, he is omnipotent God, ni Mungu anayetawala na kumiliki. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari ule wa 6, Biblia Takatifu inatuambia hapo 19 mstari ule wa 6, Biblia Takatifu inatuambia hapa, inasema hivi: naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, msujudie wote, msujudie Mungu, msujudie Mungu. Hata malaika huwa wanakataa kuabudiwa. Wewe ni nani unajiita nabii? Wewe ni nani unajiita mtume? Unataka watu wa kuabudu. Wewe ni nani unajiita kuhani, mchungaji? Unataka watu wa kuabudu. Hata malaika walio na cheo, walio na nafasi, walio na ujuzi, walio na vitu vingi sana kukuzidi, hawakutaka kusujudiwa. Halafu key point inakuja hapa, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Halafu anaendelea kusema, mstari wa 6 anasema hivi: nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenyezi Amemiliki. Biblia ya Kiingereza inatuambia kitu kimoja, inatuambia vizuri pia hapa. Naomba nisome hapo sura ya 19 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, and I heard as it were the voice of great multitude, and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thundering, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigns. Kwa hiyo omnipotent God ni Mungu anayemtawala na kumiliki vitu vyote vilivyopo duniani na mbinguni. Anaitwa the creator of the universe, muumbaji wa ulimwengu, muumbaji wa kila kitu, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu pekee ndiwe Mungu anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa, na usiabudu miungu mingine ila yeye Mungu aliye hai. Aliwaagiza hawa watu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari, I think mstari wa 3, Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20, Biblia Takatifu inatuambia hivi. Biblia Takatifu inatuambia hivi hapa. Anasema hivi: usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, mstari wa 4, wala kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanitumikiao. Nami ninawarehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye hai anazungumza haya. Mpende Bwana Mungu wako. Haleluya. Sasa sifa hiyo ni sifa ya kwanza. Na sifa ya pili tunasema hivi, huyu ni Mungu ambaye yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Zaburi sura ya 24, Zaburi sura ya 24 inazungumza maneno haya. Sura ya 24 mstari wa 8, kitabu cha Zaburi sura ya 24 na ule mstari Zaburi sura ya 24 na ule mstari wa 8. Biblia Takatifu inatuambia hivi: ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari wa vita. Lakini sehemu nyingine anazungumza mstari wa Mithali sura ya 15 mstari wa 3, Mithali 15 mstari wa 3. Biblia Takatifu hapa inatuambia kitu. Mithali, Proverbs 15 and verse 3, Mithali 15 mstari wa 3, Biblia Takatifu inatuambia macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hiyo ni Mungu ambaye yupo kila mahali, yupo kila sehemu, yupo. Yani Daudi anasema hivi, niende wapi? Niukimbie uso wa Bwana? Nikachimba chini nikazama huko, yeye yuko. Nikapanga ni mbinguni sana, yeye yupo. Nikakimbia nikazama baharini, nikazama chini sana ya bahari, yeye yupo huko. Nikaenda kokote kule, yeye yuko. Maana ni Mungu aliyepo kila mahali, anaitwa omnipresent God. Ni Mungu aliyepo kila mahali. Na nikakupa utofauti, shetani hawezi kuwako kila mahali. Mungu akamuuliza shetani katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, umetoka wapi? Shetani akamwambia nimetoka hapo, huko na kule na kule, huko na huko. Akizulula zulula, maana yake anatoka hapa anaenda hapo, anaenda pale, anaenda hapo, anaenda hapo, anaenda hapo, anaenda hapo. Kwa hiyo hana uwezo wa kuwako kila mahali kwa wakati mmoja. Mtu mmoja akadanganya, akasema kwamba sasa hivi yamkini shetani yuko Marekani, maana maovu yanayofanyika Marekani ni hatari. Je, akija Tanzania na haya yanayoendelea, kwa hiyo ni hatari kuliko. Lakini kitu kikubwa, Mungu wetu ni Mungu aliyeko kila mahali. Unapotembea kwenye gari yuko hapo, unaposoma darasani yuko hapo, unapokuwapo kanisani yuko hapo, unapokuwapo dukani kwako, kwenye biashara yako, Mungu yuko hapo. Unapokuwa Hapo unafanya kazi ofisini, Mungu yuko hapo. Unapokuwepo popote pale, Mungu yuko hapo, kwa sababu ni omnipresent God, ni Mungu aliyepo kila sehemu. Mwamini Mungu, mtumikie yeye, mtafute kwa bidii zako zote. Lakini ni Mungu mwenye nguvu zote. Tumesoma katika Zaburi sura ya 24 mstari wa 8. Jamani, hata wachawi wana wachawi wao. Wachawi walioko Sumbawanga wakati mwingine wakienda Tanga wanapigwa. Yaani lazima anakuwepo mdogo mdogo anayefuatia hivyo. Ukitoka mchawi akitoka hapa akaenda Sumbawanga, akikutana na wakubwa wa kule anafyata mkia, anakuwa mdogo hata huku kama anaonekana ni kingunge. Lakini sifa mojawapo ya Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu zote. Hakuna Mungu mwenye nguvu zaidi ya huyu Mungu tuliye naye. Hakuna Mungu aliye juu yake. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Hakuna Mungu mwenye nguvu kama alizonazo yeye. Ndio maana ukiwa umeokoka unamtafuta Mungu, utatoka hapa utaenda Sumbawanga ukakutana na wachawi, waganga, vinyamkela, majini, mapepo. Kwa nguvu za Mungu huwezi kulogeka. Haleluya! Huwezi kushindwa, huwezi kupigwa. Otherwise umempa shetani nafasi, kama isemavyo katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, nanyi msimpe ibilisi nafasi. Ukatoka hapa ukaenda Kigoma, Lake Tanganyika huko, ukakutana na majiant wanaoaminika katika nguvu za giza kwamba wanaweza kufanya kila kitu. Wewe umejaa Mungu ndani yako. Magiants wa nguvu za giza Kigoma, they can't defeat you, hawawezi kukushinda. Ukatoka hapo ukaenda Dar es Salaam, ukakutana na majiant wa bahari ya Hindi wanaoaminika, lakini wewe umejaa Mungu wa kweli, hawawezi kukushinda. Ukatoka hapa ukaenda Songea, Peramiho, wapi huko Mbinga, Nyasa, ukakutana na magiants, majitu yanayoaminika, yanayoogopwa huko, yaliyojaa nguvu za giza. Ukiwa na Mungu huyu ndani yako, they can't defeat you, na kuashua, kwa sababu nimemuona Mungu akifanya yaliyo makuu sana. Na alitoka nikaenda Sumbawanga, tukaenda Kigoma, tukaenda wapi huko, tukaenda Arusha, Moshi, tukaenda Tanga, tukaenda Ruvuma, Songea, ndani huko. Hatujawahi shindwa tulipokuwa na huyu Mungu mwenye nguvu. Na nikuhakikishie, hawezi kushindwa ukiwa na Mungu mwenye nguvu. Halogeki, halogeki, halogeki. Haleluya. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 8, lakini Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, Biblia inatusisitizia. Jamani, tumesema mambo haya watumishi wa Mungu, si kwamba tunayatoa katika vichwa vyetu, bali ni Mungu mwenyewe amesema. Hivyo tuna uhakika kwa sababu ni Mungu mwenyewe amesema. Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, Biblia takatifu inatuambia mambo ya msingi sana hapa. Anasema hivi: nao watu wote watajua, yani Efraimu na yeye akaaye Samaria, wasemayo kwa kiburi ya mstari wa 9, mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mshauri wa ajabu, a wonderful advisor, mshauri wa ajabu, wa ajabu sana. Alafu anakuambia hivi, anaongezea sifa yetu iliyokuu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, ajabu, ajabu. Sometimes mimi huwa nafurahia sana. Kuna wakati unakuwa njia panda, uelewe ufanye nini. Kuna wakati uelewe mwenyewe, lakini unamwambia Mungu, wewe ni mshauri wa ajabu, ninaomba nisaidie. Unasikia sauti nyembamba ndani inakwambia, mwanangu, katika hili hebu fanya hivi, hebu nenda hapa, hebu fanya hichi. Na ukija kufanya kile ambacho umekisikia ndani, kinakuja kinafanikiwa vizuri kabisa. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hakuishia hapo. Sura ya 10 mstari wa 21, Biblia Takatifu inasema, mabaki nao ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu. Na wewe leo, mtumishi wa Mungu, Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu, mrudie Mungu Aliye mwenye nguvu ukamtumikie. Haleluya, haleluya! Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Hakujua wewe, lakini anazungumza kitu kimoja cha msingi sana. Anasema hivi, Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Biblia Takatifu hapo inatuambia hivi, inasema hivi: kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani akitafuta ni wapi ajidhihirishe ya kuwa yeye ni mwenye nguvu. Kwa hiyo kumbe, aha, wow, kumbe huyu Mungu, sura ya 16 mstari ule wa 9, Biblia Takatifu inatuambia hapa, inasema hivi, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Sasa kumbe Mungu ni mbabe bana. Anatoa mwaliko. Yaani kama jamaa amekula zoezi la kutosha, ana manguvu yote. Sasa haya mbabe ajisogeze ili aone kitakachotokea. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote na anataka kujidhihirisha na kibia. Ni wewe tu hujampa nafasi ya kufanya. Anatamani, mwanangu, unakwama wapi? Unashindwaje? Mimi nataka nijidhihirishe kwamba ni mwenye nguvu katika hilo unalopitia. Nataka nijionyeshe kwamba mimi ni mwenye nguvu. Macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani, anatafuta ni wapi jamani, ni wapi nijidhihirishe kuwa mimi ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Alfa na Omega, yani ni wa kwanza na wa mwisho. Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 11. Natamani tuyasome haya maneno, yana udhihirisho. Tuanze mstari wa 8 mpaka wa 11. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyekuweko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukianza mstari wa 4 anasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam na amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaendelea mstari wa 12, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imefishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, naye aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi uandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya ile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba na zabibu za dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Ka sura haka hii paragraph ya kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza inakutazamisha kwa kiasi kidogo sana, kidogo sana kwa habari ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana alipata neema ya kuona kwa sehemu ndogo, hakuona Mungu halisi. Maana Biblia inasema hivi, hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Naomba nikurudishe tena katika kitabu haraka haraka, nikurudishe tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20. Biblia Takatifu inatuambia hivi, kabla tujaendelea hapo, Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20, Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20. Biblia Takatifu inatuambia kitu hapa. Inasema hivi, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Who are you? You are showing people of God, you're showing them that you have your God. Unawaonyesha Mungu dhahiri kwamba huyu ndio Mungu. Hapana, si sawa. Hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Kwa hiyo Yohana anatazamishwa kidogo. Ukisoma hapo unaweza ukaona anasema hivi, na uso wake ulikuwa kama uso wa jua liking'aa kwa nguvu zake zote. Sasa just imagine jua linang'aa kwa nguvu zake zote. Tunaona hivi kwa sababu jua liko mbali, ila lingeshushwa kidogo tu, let's say lingeshushwa tu hata kilomita 20, vitu vyote vingekauka, vitu vyote, no one could survive. Simeona katika jangwa kidogo linawaka, halijashushwa, linawaka vile vile, ila kwa majira ambayo dunia wakati mwingine inasogea kidogo, linaathiri, vitu vinakufa. Sasa huyu anaona na anaona kwa sehemu. Naomba nikutazamishe, hebu fikiria kwa kiasi kidogo, kama unasoma haya alafu yatafakari kidogo tu ukuu wa huyu Mungu alivyo wa ajabu. Mtumishi wa Mungu, tafadhali, rafiki yangu, ndugu yangu, hujaokoka, please, naomba nikushauri, hebu mkimbilie huyu Yesu. You are passing through the difficulties, unapitia katika magumu, unapitia katika mambo ambayo huyaelewi. Hebu mtazame huyu Mungu aliye hai, na jinsi alivyo mkuu, na jinsi alivyo na nguvu, na jinsi alivyo na uwezo, na jinsi ambavyo yeye amekubali pamoja na nguvu zote hizi. Amesema, wewe ni mwanangu, nimekupenda kwa upendo wa ajabu, nimekupenda kwa upendo wa milele. Huyu Mungu ni wa milele. Anasisitiza katika hichi kitabu, nalikuwako, nilikuweko, kimetajwa zaidi ya mara 5 katika kitabu cha Ufunuo, hii sura tu ya kwanza. Anasema hivi, mimi nilikuwako, nipo na nitakuwako. Anataja tena, mimi ni Alfa na Omega, niko ambaye niko, nalikuwa nimekufa na sasa ni hai. Yesu Kristo huyu anazungumza hapa, alikuwako, yupo mpaka sasa, yupo, and he will be, atakuwako, alikuwako. Yeye anaishi milele, yeye anadumu milele, kabla ya chochote kile hakija kuwako. Hivi vidude unavyoviona, unavyoving'ang'ania, unavyovishika, unavyodhania kuwa ni Mungu, si vitu sahihi. Hebu mwabudu Mungu katika uhalisia wake, mwabudu yeye, mtafute. Natamani sana, moja ya maombi yako naomba, hata kama utaanza wiki ijayo, wakati wote, kila saa unapoingia kwenye maombi yako, yawe ya usiku, yawe ya asubuhi na mapema, yawe ya mchana, yawe ya jioni, hebu mwambie Mungu, ninataka nikujue wewe, ninataka nikuelewe wewe, ninataka nikufahamu wewe, ninataka nitembee na wewe, ninataka nikufahamu wewe kwa uhalisia wako. Ni kweli hata kama sitokujua wote, maana kukujua wote elimu yako ni pana sana, ni ngumu, lakini ninataka nikujue kwa kiwango kikubwa sana, ninataka nikuelewe kwa kiwango kikubwa sana. Musa mwenyewe pamoja na kuongea na Mungu na kuisikia sauti wazi wazi na kuona malaika na kuona vitu vingi sana vikitembea na yeye, akamwambia Mungu katika Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 12 akasema hivi, mstari wa 12 akasema hivi, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe niambie wachukue watu hawa, na wewe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu. Basi sasa, mstari wa 13 wenye msisitizo, basi sasa tungekaa kwenye toni ya Musa, tungeona Musa anambembeleza Mungu. Basi sasa Mungu, umesema jina langu unalijua, umesema nimepata neema, umesema Mungu hiki na hiki, umesema Mungu utakwenda pamoja na mimi, lakini Mungu, please God, please, tafadhali Mungu, nataka nikujue. Mstari wa 13 wenye mkazo, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Musa anamwambia Mungu, wewe mtumishi unamfikia Musa wewe? Ni kweli tuko kwenye kipindi cha neema, lakini wewe unatakiwa kumjua Mungu. Musa alisikia, aliona miujiza physically. Mungu alitumia muda wa kutosha kumwelekeza na kumfundisha. Hivyo Mungu alifanya mambo makubwa sana kwa kumtumia Musa. Musa huyu huyu ndo Mungu alimtumia eti kupasua bahari pale kwenye bahari ya Mediterranean. Musa huyu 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 tunayemfahamu ndio huyu aliyepewa amri 10 kule mlima Sinai. Musa huyu huyu tunayemfahamu ndio huyu Musa aliona wingu likitembea linafuata nyuma. Hivyo Musa huyu, wewe hujaona bahari ikipasuka, mtumishi wa Mungu, usilizike ukakaa kusema namjua Mungu inatosha. No, unatakiwa kumjua Mungu sana. Mjue Mungu sana, wafundishe watoto wako wamjue Mungu sana, waambie ni wanangu, no option, kama alivyofanya kaka Daudi, kama alivyofanya ndugu yetu Daudi, kama alivyofanya mfalme huyu Daudi, kama alivyofanya babu yetu huyu Daudi. Huyu Daudi alivyomwambia Sulemani mwanangu, Sulemani mwanangu, ukitaka kufanikiwa katika maisha haya, hebu mjue Mungu wa baba yako. Ukitaka ufalme wako udumu, hebu mjue Mungu wa baba yako. Waambie na watoto wako, wanangu, waite sebuleni, kaa nao chini, waambie wanangu wazuri, ninamshukuru Mungu amenipatia ninyi, lakini ili nisiwapoteze, mjueni Mungu ninayemtumikia, mjueni Mungu huyu, mfahamuni huyu Mungu, mkatembee naye, maana mkiwamwacha yeye atawatupa, maana hamtofika popote pale msipokuwa na huyu Mungu aliye hai. Waambie hivyo wanangu, hujaokoka, please, naomba nikusisitize tena, tafadhali nikusisitize tena, hujaokoka, hebu chukua nafasi hii, hebu mtafute Mungu. Nenda kwa watu waliookoka, useme nina dini yangu. Walikuwepo wengi wenye dini, hata hao watu wa Artemi, hao waliokimbizwa na mapepo, kalikuwa ni kamfumo. Jamani, dini ni nyingi sana sasa. Watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, manabii, mitume, sijui nini, ni wengi wengi, kila siku wanaibuka. Maisha yamewachapa huko, wanakuja hapa kuhitaji sadaka, wamepanga na gharama ya muujiza, muujiza wa buku, muujiza wa jero, muujiza wa 10,000, muujiza wa laki, muujiza wa milioni. Jamani, kwa Mungu hakuna mambo hayo. Watumishi wa Mungu, hebu mjue Mungu binafsi. Usilaze watoto njaa, hela ya nyama ukaenda ukanyagia mafuta, hela ya kuku ukaenda kukulia keki za upako, hela ya watoto wakajinafasi, wakafurahi, wafurahi. Wewe unaenda kuogea taulo la upako. No, epuka matapeli. Mjue Mungu wa kweli na wajulishe watoto wako, na watoto wako wakawajulishe watoto wao kwamba yupo Mungu awezaye kuokoa, yupo Mungu awezaye kufanya, yupo Mungu awezaye kujibu, yupo Mungu awezaye kuinua. Mjue Mungu wa kweli ukaishi, mtumikie Mungu halisi ukaishi, mjue Mungu wa kweli naye atakusaidia, kama alivyofanya Musa, kama alivyosisitiza Ayubu, kama alivyosisitiza Daudi kwa Sulemani, kama walivyosema, kama alivyotuagiza Yesu na alivyotuombea kwa Mungu, akasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Jamani, katika hili hakuna cha sanamu, hakuna chochote kile, hakuna cha chochote kile, bali Mungu wa kweli. Nami nakuombea usiku huu wa leo, Upate kumjua Mungu wa kweli. Usifuate mkumbo, familia yangu, wazazi wangu, sijui nani, babu yangu alikuwa akiabudu hivi. No, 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 no. Kuna Msamaria mmoja katika Yohana sura ya 20, sura ya 4 akamwambia hivi, sisi tunajua na tumeshazoea kwamba tulikuwa tunaabudu kwenye ule mlima, ndio hivyo maisha yalikuwa yanaendelea. Lakini Mungu akasema no, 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 no. Katika kipindi hiki cha sasa unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu wetu haonekani. Hakuna Mungu ambaye mtu ambaye amewahi muona Mungu akaishi. Hata wewe kama umewahi muona Mungu ukaishi, no, huyo uliyemuona Mungu ni vinyamkela, ni vidude, ni miungu ya ajabu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amemuona Mungu akaishi. Mungu hashikiki, Mungu hachongwi kwa mikono, Mungu havaliwi. Eti nimemvaa Mungu. No, huvaliwi. Omba, muombe Mungu, direct your praise to a true God. Muombe Mungu katika uhalisia wake, yeye atakusaidia. Mungu haliwi. Unakula si sawa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Amen. Mungu wa kweli kwa milele. Tumezungumza kitu cha kwanza, tumesema huyu Mungu ni Mungu mwenye kutawala na kumiliki. Vitu vyote tunavyoviona viliumbwa na kufanya na yeye. Lakini kitu cha pili tumesema kwamba huyu Mungu wa kweli ni Mungu aliyeko kila mahali. Lakini kitu cha tatu tumesema huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Lakini kitu cha nne tumesema huyu Mungu ni Mungu anayejua kila kitu. Hata haya unayoyapitia Mungu anajua. Ni vile tu sometimes anakuangalia na kusuma, sasa huyu jamaa hajui kwamba mimi ninaweza. Hebu mwambie, mshirikishe Mungu. Ni Mungu anayejua kila kitu. Ni Mungu aliyeko kila mahali, ni Mungu anayetawala juu ya vyote. Ni Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuwako. Hakuna Mungu yoyote yule ambaye alikuwako kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Hakuna Mungu yoyote yule ambaye anajua kila kitu. We mwenyewe hujui kila kitu bwana, usitudanganye. Haujui kila kitu. Mungu pekee ni Mungu anayejua kila kitu. Ni Mungu anayetawala. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Maombi yangu makubwa na yawe ni maombi yako. Mwambie Mungu, ninatamani nikujue wewe Mungu wa kweli, nikufahamu, nitembee na wewe ili nikawe mrithi wa uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Hujaokoka na kushauri tena, wafuate watu wanaomjua Mungu wakusaidie upate kuweza kuokoka. Lakini nikukaribishe pia, tunatokea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilomba International Christian Worship Center, njia panda ya Veta, chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalo na mchungaji Mariam Mwakitaru. Karibu sana katika ibada zetu. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Mungu akubariki sana. Naomba nikutajie mawasiliano yetu. Namba zetu ni 06 25 86 58 64. Lakini namba ya pili ya Voda ni 0762 497231. Ninarudia 0762 497231 na 06 25 86 58 64. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Michael Fredi Mwakalonge. Nikutakie wakati mwema, wiki njema yenye baraka tele za Mungu. Mungu akayafanikisha yote mema ambayo utakusudia kuyafanya kuanzia wiki inayoanza kesho Jumatatu. Tukutane tena siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo, muda na wakati kama huu. Mungu akubariki sana.